Faru pekee wa kiume aliyesalia duniani wa aina ya Nothern White ambaye alikuwa nchini Kenya ameaga dunia. Watafiti wametangaza leo Jumanne kuwa faru huyo kwa jina Sudan amefariki kutokana na matatizo ya uzee. Taarifa kutoka katika shirika la hifadhi ya wanyama ya Ol Pejeta nchini Kenya imeeleza kuwa matabibu wa wanyama kutoka Jamhuri ya Czech na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini Kenya waliamua kumkatisha uhai faru huyo aliyekuwa na umri wa miaka 45 kwa sababu hali yake kuwa mbaya sana. Hakuweza tena kusimama, misuli na mifupa ilidhoofika na alikuwa na vidonda vingi visivyopona katika ngozi. Sudan ambaye amekuwa maarufu sana ulimwenguni amekuwa sehemu muhimu katika juhudi za kuhifadhi aina ya mnyama huyo kutotoweka kwa kujaribu kuendeleza kizazi chake. Alisaidia kutungisha mimba faru wengine ambapo faru wawili wa kike wa aina yake kwa jina Najin na Fatu walizaliwa na ndio sasa wamesalia duniani. Alihamishwa kutoka Jamhuri ya Czech na kuletwa Kenya mwaka 2009. Shirika la Ol Pejeta limesema hapo jana wataalamu walivuna jeni zake, yaani sehemu ya DNA, ili kutumika siku za baadaye kujaribu kuwazalisha faru kwa njia ya teknolojia maalum. Teknolojia hiyo itahusisha kukutanisha jeni za Sudan na mayai kutoka kwa faru wawili wa kike waliosalia, na endapo mayai yatatungishwa, basi faru wa kike watabebeshwa mimba kwa kuwekewa mayai hayo.